Yafuatayo ni mambo 10 ya kutekeleza ili biashara ya mkaa ipate faida na kuwa endelevu. Baada ya kufanikiwa kuanzisha biashara ya mkaa, baadhi ya wajasiriamali hawafahamu cha kufanya ili biashara ipate faida na kuwa endelevu. Video hii inaeleza mambo muhimu 10 ya kutekeleza ili biashara ya mkaa ipate faida na kuwa endelevu. Tunaomba kusubscribe huduma zetu ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Sasa hebu tuangalie mambo muhimu 10 ya kutekeleza. Kabla hujaanza biashara ya kuuza mkaa, ni vizuri utekeleze mambo 10 yafuatayo. Namba 1, weka malengo ya biashara. Ni muhimu uweke malengo ya biashara ya mkaa ya muda mrefu na muda mfupi. Namba 2, tengeneza plani ya biashara ya mkaa. Ili kufikia malengo ya biashara, inabidi utengeneze plani itakayokusaidia kufikia malengo uliyoweka. Namba 3, gawa biashara ya mkaa katika vitengo vya utendaji. Ili kuwe na uwajibikaji na ufanisi wa kazi, ni muhimu biashara ya mkaa uigawe katika vitengo vya uwajibikaji. Mfano wa vitengo ni kama vile kitengo cha mauzo, kitengo cha masoko, kitengo cha manunuzi, store, uwekaji wa hesabu na kadhalika. Namba 4, teua viongozi wa vitengo vya biashara. Baada ya kugawa biashara ya mkaa katika vitengo, kinachofuata ni kuteua wasimamizi watakaowajibika kwa utendaji wa kila kitengo. Namba 5, fanya uchambuzi wa soko la biashara ya mkaa. Ili uweze kukabiliana na changamoto mbalimbali za kibiashara, ni vizuri ufanye uchambuzi wa soko la biashara ya mkaa. Namba 6, fanya uchaguzi mzuri wa aina ya wateja ambao utawahudumia. Mafanikio ya biashara ya mkaa kwa kiasi kikubwa hutegemea aina ya wateja unaowachagua. Ukifanya uchaguzi mzuri wa wateja, biashara yako itafanikiwa kwa kuwa na mauzo makubwa ya mkaa. Namba 7, fanya uchaguzi mzuri wa aina ya mkaa wa kuuza kwa wateja. Baada ya kufanya uchaguzi wa wateja, ni muhimu kufanya uchaguzi wa aina nzuri ya mkaa ambao utavutia wateja. Namba 8, anzisha utaratibu wa kutengeneza taarifa za utendaji wa biashara. Ili kufikia malengo ya biashara ya mkaa, ni muhimu kuanzisha taratibu ya ufuatiliaji wa utendaji wa vitengo vya biashara. Ufuatiliaji unahitaji utengenezaji wa taarifa mbalimbali za utendaji wa biashara ya mkaa. Namba 9, anzisha utaratibu wa kutengeneza hesabu za biashara. Ili kufahamu kama biashara yako ya mkaa inapata faida, mali za biashara zinaongezeka, madeni ya biashara siyo ya kutisha na mtaji wa biashara unaongezeka, ni muhimu kutengeneza hesabu za biashara ya mkaa. Namba 10, tangaza kwa nguvu biashara ya mkaa. Usianzishe biashara ya mkaa kimya kimya kama vile unajiiba au hutaki ujulikane. Piga kelele, watu wote eneo lako wafahamu kuwa upo. Matangazo yanatakiwa yawe ya aina mbili. Kwanza ni kuitangaza biashara ifahamike kwa wateja na jamii kwa ujumla. Pili, tangaza aina ya mkaa ambao unauza ili wateja ufahamu. Tumefika mwisho wa video yetu kuhusu mambo 10 ya kutekeleza ili biashara ya mkaa ipate faida na kuwa endelevu. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na vipindi vya Tan Business Channel vinavyotolewa kila siku. Asante na karibu tena.